So leo kuna mtu fulani amepigwa na believe me amepigwa vibaya. Na kama tuko na wazazi huku nje wenye huwanga wanafeel ati bado wako na zile ways za kudiscipline watoi, ati zile za kitambo, zile za kumvunja, kumpiga kichwa. Siku hizi kuna manjia mingi sana za kudiscipline watoto. So wazazi kama mko huku, like tusianze kutumia zile njia zilipitwa na zamani, cause hawa pia ni watu na wana bleed. So hii couple, huyu ni dad wa huyu mtoi real, alafu huyu mama ni step mother. So step mother ndiye alifanya hii kitu yote, in which si step mother pia peke yake anampiganga, hadi huyu mzae amekuwa akimuona huyu mtoi wo vita ingine mrefu sana. So mtoi ako na madent, amevunjwa sijui mkono, kichwa unaona iko na mashimo shimo, sijui alikuwa anatobolewa na kisu ama ni nini. Alafu after some few minutes walikuja wakadiscover huyu mtoi amevunjika mguu na mkono. Huyu mzae anaendelea kupinga hiyo kitu, anasema yeye humguza tu kiasi. Siku hizi hakuna kuchapa watoto, kuko na njia mingi sana tunaweza tumia. Hebu tuone hii video alafu wewe uniambie kama hii ni kitu poa ya mtu kufanya.
Ndio amelala hapa. Hebu njoo. Wewe mtoto?
Amka nikaenda.
Wewe ndiye anachapwa? Analala hapa kwa carpet.
Sasa nilikuwa nimenini kidogo ndio nilikuwa
Analala hapa kwa carpet huyu mtoto.
Nimelala hapo tu, nilikuwa nimesonga nilikuwa nakaa na chini hapa nikatoa nikapeana zikaenda sasa nilikuwa nimetulia kidogo.
Huyu mtoto amepigwa sana. Ni kweli ama ni uongo? Na kuna alama mzee. Hii ni alama kwa kichwa ya mtoto amegongwa gongwa. Mpaka hapa.
Namgongesha
Mtoto amefura kichwa mzee. Nani amechapa huyu mtoto?
Huwa tunasumbua kuna wakati anasumbua kidogo ndio
Nani anamdiscipline?
Amka wewe. Amka wewe.
Sisi wote tukiwa
Hebu njoo mama.
Lala nini? Amka.
Nyinyi ndio mme. Hebu njoo mama. Huyu mtoto nani amemchapa? Karibia, karibia hapa. Huyu mtoto ni wako? Karibia hapa, naomba ukaribie. Wewe ndio mama huyu mtoto? Ha? Mama, habari yako? Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, mimi ndiye katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Niko hapa kwa ajili ya huyu mtoto. Wewe ndio mama wa mtoto? Mama mzazi ama mama wa kambo?
Kwa mimi nakaa naye.
Wewe ndio umemzaa?
Ah, mamake mzazi.
Si wewe. Huyu mtoto nani amemchapa hivi?
Na baba yake anamdiscipline.
Eh? Babake ama wewe?
Hapana, baba.
Sisi saa zingine kama
Nataka nijue nani amepiga huyu mtoto.
Ndio nataka ni
Sometimes acha tuseme ukweli. Mimi si nasema babake ndiye anamchapa sometimes.
Ai.
Oh no.
Kuna wakati
Kuna wakati gani?
Hizi alama zote mtoto ako nazo kwa mwili.
Ah, si zote kwa wakati mimi nilikuja
We, acha kuongea.
Tunaona alama. Tunaona alama alafu
Hebu tulieni, tulieni, tulieni tafadhali.
Kwa sababu mko hapa.
Tulieni. We, naomba muweze kusonga.
Wacha tusonge kwa sababu mko hapa.
Sawa. We, fanya hivi. Walikuja juzi. Nani amechapa huyu mtoto hivi?
So, mi labda babake sometimes anamchapa.
Huwa tunamdiscipline wote kama
Una discipline mtoto kama mnyama boss.
Acha nieleze.
Mosiria, umetoka na ile exit. Ile ya pipe.
Pipe imepata
Nyinyi mnachapa watoto mpaka na pipe nyinyi.
Ndio wamechapa huyu mtoto amechapwa vibaya bana.
Unasema
Huyu mtoto ako na miaka ngapi mzee?
Na ni baba yake. Yeye ndio the father. Are you the father?
Sema age ya kweli, usiseme age.
Alizaliwa 2019 mwezi wa 10.
Mtoto ako na miaka ngapi?
Ona, ona, ona.
Hii mguu ulikuwa unajua imevunjika?
Ona.
Wewe ulikuwa unajua hii mguu imevunjika? Wewe mzee?
Kitu hata hatuko tunajua. Hii amempiga
Aje.
Na anasema ni sahihi, imevunjika sahihi.
Ai, hii ni ya sasa usiku.
Nyamaza wewe. Hebu acha.
Mzee, acha kutumia. Wewe. Mtoto alianguka.
Ona, mtoto anaanguka.
Mguu na mkono.
Kwani mtoto ajui
Mbona wewe usianguke basi uvunjike?
Baba, hii imefanya nini?
Sasa mtoto hawezi danganya bana. Mbona wewe usianguke?
Hawa ni wangapi?
Mtoto ameumia mkono.
Wewe wacha kuniambia.
Hii ni mkono na mguu. Sawa, peleka mtoto ndani.
So huo mzae ashafikishwa pale hivyo police station wakiwa na huyo mama. In which huyo mama ndio inasemekana yeye ndiye amekuwa akipiga huyu mtu hivi vibaya sana, vita ingine hatari sana. Tunasema tu wazazi, kumbukeni hawa wasee ni watoi na hawajui nini wanafanya. Ndio anaweza kuwa anakosea hadi to some point una feel ni kama hii nayo imezidi, huyu sasa ananipima. Inabidi tu unatafuta tu njia zingine zenye unaweza kumdiscipline. Unaweza mdiscipline na mind game. Unampiga vita ya akili. But anyway, for this couple acha tuone venye itawaendea. Niko sure atapelekwa kotini ama pia wanaweza hongana pale hivyo, but niko sure watu wa child rights wameshaingililia katikati. Yenye hii ni ngumu kujitoa jo. Lakini hope mtoi atapelekwa mahali fiti, na kama mkoro wa huu mtoi yako ama kama anaweza ona hii video, manze hakuna haja uachie hao ama monsters watoto wako, mtoto wako. Na mama yote mwenye anaacha mtoi kwa mzae alafu mzae anaolewa, tafadhali chukua mtoi wako. Hawa mama ni ma monsters.